Moja kwa moja natoa shukrani kwa mara nyingine tena kwa wewe ambaye umechukua uamuzi wa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu za michezo na burudani. Tukiambamba katika soka na kurejea nyumbani Tanzania, tunaenda moja kwa moja kuzungumzia mchezo wa soka. Mchezo wa soka Tanzania bara umekuwa ni mchezo ambao hautabiriki. Matokeo hauwezi ukaandika ubaoni mpaka mtanange uingie uwanjani ndio unaweza ukajua matokeo sahihi. Lakini bao la Yanga imekuwa ni gumzo na shangwe tupu ambayo iliweza kuchezeka jana Jumapili ya tarehe 6 mwaka 2019. Tukienda moja kwa moja katika jiji la Dar es Salaam, bao la Abdulaziz Makame katika dakika ya 51 limetosha kuipa Yanga ushindi wa kwanza msimu huu wakikichapa na Coastal Union wakiwa wameibuka kwa washindi wa bao 1-0 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Lakini bao hilo la utata lililoweza kufungwa na Makame limeiwezesha Yanga kupata pointi 3 na kufikisha pointi 4 katika mechi tatu za ligi kuu Tanzania bara walizoweza kuzicheza hadi sasa. Lakini Makame wiki iliyopita aliacha simanzi Yanga baada ya kujifunga katika mchezo wa ligi ya mabingwa dhidi ya Zesco, lakini leo ameibuka shujaa kwa kufunga goli hilo la kipekee. Makame ameandika bao hilo baada ya kuunganisha mpira wa kichwa uliopigwa na beki Ali Ali ambaye awali aliunganisha kona iliyopigwa na Mrisho Ngasa kabla ya Makame kuugonga, na wakati beki wa Coastal Union akijaribu kuokoa uligonga mwamba na kudunda ndani ya mstari, na mwamuzi akaamua kuwa lilikuwa ni goli ambalo limeweza kufungwa katika upande wa Yanga. Na mwamuzi Abubakari Mturo kutoka Lindi alilaumiwa kutokana na kushindwa kuwa na mawasiliano mazuri na wenzake, lakini utata wa mwamuzi huyo ulimfanya kushindwa kutoa uamuzi ama maamuzi ya haraka katika bao lililofungwa na Yanga, akisubiri uamuzi ama maamuzi ya mwamuzi wa pembeni ambaye kwa siku ya jana alikuwa ni Credo Mbuya kutokea huko mkoani Mbeya, The Green City. Licha ya Yanga kushambulia mara kadhaa, lakini umakini pia wa umaliziaji kwa wachezaji wake pia kuliwapelekea kufika mapumziko bila ya kufungana. Yanga ilitumia dakika 4 kulisakama lango la Coastal Union, lakini mashuti ya Deus Kaseke na Mapinduzi Balama yaliishia kutoka na mengine kuokolewa na kipa Saudi Abdalla ambaye alikuwa yuko timu ya Coastal Union. Lakini Coastal Union ilisubiri hadi dakika ya 5 kufanya ushambulizi langoni mwa Yanga, lakini shuti la Shaban Idi liliokolewa na beki wa Yanga na kuwa kona ambayo haikuzaa matunda katika timu yao. Dakika ya 11 na 30 Coastal ilipata nafasi ya wazi ambapo Idi alichelewa kupiga mpira akiwa na kipa kabla ya Ali Ali kuwahi na kuokoa. Lakini tukienda katika mchezo wa jana, kulikuwa kuna Ayubu Lianga pia alikuwa na kipa pia Faruk Shikalo alikosa umakini na kupiga shuti lililoishia mikononi mwa kipa huyo wa Yanga raia wa Kenya. Ni hayo tu ambayo tumekuletea leo moja kwa moja katika michezo na burudani. Moja kati ya stori kubwa katika mitandao ya kijamii hasa katika michezo ilikuwa ni bao la Makame, jinsi shangwe lilivyoweza kutapakaa na Yanga kuweza kuibuka videdea katika siku ya jana ya Jumapili, Oktoba 6 mwaka 2019. Shukrani sana kwa wewe ambaye umechukua uamuzi wa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutazidi kukuwekea. Shukrani sana na kutakia siku njema.